Naenda kwenye kazi.
Mm.
Ile kazi ilikuwa Sinza tu hapo.
Mm.
Lakini mimi nilijikuta na kwenda kwenye ukumbi mwingine. Si kwa maana kwamba nimechanganya madesa, hapana.
Mm.
Yaani naendesha gari, najikuta kwamba nimeenda ukumbi mwingine ambapo nimeingia katika ule ukumbi. Ni siku nyingi lakini ilitokea. Nikaenda kwenye ule ukumbi, kufika ndani naangalia sioni vifaa vyangu.
Mm.
Naona vifaa vya mtu mwingine. Vipi? Nikachukua ile simu nikawapigia wateja wangu. Bwana, niko hapo ukumbini. Kwani kuna nikapigia vijana wangu.
Yeah.
Kuna changamoto yote? Akaniambia hapana, sisi tupo ukumbi fulani, wakataja jina la ukumbi.
Mm.
Nikawapigia wateja.
Mm.
Bana, shughuli yetu iko ukumbi gani? Wakasema bwana, shughuli yetu wakataja ukumbi ule ambao vijana wamekwenda, ila ni mimi ndo nimechanganya. Kwa hiyo nilichokifanya,
Kumbi zote ziko Sinza hapo hapo au ziko
no, moja ipo Sinza, moja ipo Mikocheni.
wewe ulienda wapi? Ah, huyu amelogwa huyu.
Nimeenda Mikocheni.
Aha.
Siwezi kuzitaja kwa sababu ya kibiashara.
Sawa.
Kwa hiyo nikajikuta narudi sasa, of course kwa sababu time huwa mara nyingi nawahi kufika ukumbini, time ilitosha kabisa mimi kuwahi katika ile sherehe na nikaendelea nayo.
Mm. Mhm.
Nyingine ilikuwa issue ya mic.
Mhm.
Mic nimeishika, yani nikiishika, yani haitoi.
Haiongei.
Sasa sijui mic haiongei au mimi ndo sauti haitoki. Sijui sasa kitu gani kilichokuwa kimetokea hapo.
Mm.
Lakini wakishika mtu mwingine akiongea iko sawa. Sasa hapo kuna mawili, aidha mic ilikuwa haiongei au sauti ndio ilikuwa haitoki kwa sababu haisomi kule kwenye
Ila ukiongea hivi sauti inaenda, ila kwenye mic ndo haiingii.
yani haisikiki kule, na maana yani haitoki au yani sijui kilichotokea nini hapo.
Mm.
Ukiongea na hawa kwamba bana mic hii wanakusikiliza.
Iko sawa. Yes, lakini kishika mic na tunatarajia kuwaingiza maharusi.
Ikawaje sasa?
Baadaye of course kimambo yakakaa sawa.
Baada ya kuwaingiza maharusi kwa mruzi, unaita bibi harusi na bwana harusi waingie.
Mlifanyaje?
Umeona?
Ulifanyaje?
No, basi tu tukasema kitu gani kinataka kutukuta hiki, lakini baadaye mic ikafanya kazi. Sasa kuna mtu nilikuwa namhadithia.
Ulipiga simu Bagamoyo au ilikuwaje mpaka ikafanya kazi?
Kuna mtu nilikuwa namhadithia, yani hivi story nilikuwa namhadithia. Kwa mfano kama nikutana na Baba Levo,
Ah, okay.
Eh.
namhadithia bana, kuna siku moja ilitokea hivi, kuna siku moja ilikuwa, kwa sababu naye alikuwa kwenye game.
Mm. Yeah.
Okay.
Nilimwanza kumhadithia MC mmoja ambaye siku hizi naye hayupo.
Yeah.
Akaniambia mimi hata kwenye vyama vyenu vya MC nilitoka. Ninyi mnalogana.
Eh.
Mm.
Umeona bwana, na siku si nyingi nitakuja kuambia nani anakuroga.
Mm. Mshirikina huyo.
Nikasema kumbe kuna kurogana.
Ukaconnect sasa.
Nikaanza kusema hii inawezekana kweli. Mimi nilikuwa naona kama labda ni bahati mbaya imetokea. Na haijawahi kunitokea hata mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Nimekaa tena namhadithia mtu mwingine mpiga picha.
Mm.
Umeona bwana? Na vovote saizi ananisikiliza kwa sababu anajua kama mimi nimekuja hapa, siwezi kumtaja.
Yeah.
Mhm.
Yeye ameacha kupiga picha kwa sababu anasema hivi, alikuwa anapata kazi mpaka 3 4 kwa wakati mmoja.
Mm.
Lakini anaweza akachukua ile kadi ambayo amefanyia shooting kule au picha, akaienda nayo ofisini, akaingiza kwenye kompyuta, material hayaonekani, yani kadi iko empty.
Mm. Aha.
Sio, unanielewa?
Eh.
Sasa nilipomwelezea issue yangu akasema, yani mimi ninavyokuambia, yani mimi nilivyogundua kwamba watu wananichezea nikaamua kuachana kwa sababu nitakuja kugombana na wateja.
Eh.
Wewe umerogwa.